Ninakosa maneno yapi nizungumze. Ninaamini kabisa ulioyazungumza ndio ulikuwa upako wa leo kwetu sisi Wakristo tuliohudhuria hapa. Hata hivyo, ni kweli kwamba ni siku nyingi sijashiriki nanyi katika kanisa hili. Nimekuta mabadiliko makubwa. Nikupongeze sana Baba Paroko na kamati ya ujenzi na Wakristo wote wa hapa Chato kwa jinsi mlivyofanikiwa kupanua kanisa hili na kuwa kubwa na linapendeza sana. Hongereni sana. Hongereni kwa mioyo yenu ya kujitoa. Hongereni sana kwa kutengeneza nyumba ya Mungu. Na sasa kanisa linapendeza, kubwa, linafurahisha. Nasema kwa dhati, Baba Paroko, asante sana kwa usimamizi wako mkuu. Mwaka tumeuona, bahati nzuri Mungu ametubariki kwa mvua nyingi kunyesha, karibu kila mahali Tanzania nzima zinanyesha. Niwaombe ndugu zangu Wanachato na Watanzania wote kwa ujumla, tuzitumie mvua hizi kwa kufanya kazi. Tulime mazao ya kutosha. Maji haya yasimwagike bure. Maji haya yakatumike kwa ajili ya kuzalisha mazao. Ninafahamu patakuja kuwa na matatizo ya chakula kwa sababu majirani zetu wengi bado wanasumbuliwa na ugonjwa wa korona, na duniani bado korona ipo. Watu wamejifungia, kwa hiyo wengi hawafanyi kazi. Tuitumie nafasi hii sisi wa Tanzania ambapo Mungu ametuepusha na tatizo hili la korona na mvua zinanyesha, tulime vya kutosha, tupate vyakula vya kutosha na mazao ya kutosha, ili tuweze kuyatumia kwa ajili ya kuwasaidia wale wenzetu ambao wanasumbuliwa na ugonjwa huu, lakini pia yatusaidie kujenga uchumi wetu. Ninawapongeza sana Watanzania kwa mshikamano na upendo kubwa. Ninalopenda kuwaomba ndugu zangu Wanachato na Watanzania, tuendelee kumtanguliza Mungu. Mungu pekee ndiye atatuepusha na majanga ya kila aina. Mungu atatuepusha na majanga ya nzige. Mungu atatuepusha na magonjwa ya korona. Mungu atatuepusha na magonjwa ya kila aina, na Mungu atatusaidia tukimuita. Katika masomo ya leo, Samuel aliitwa mara tatu na baadaye akaelezwa na baba yake, ukiitwa itika, nasi tuitike. Petro ambaye ndiyo mwamba wa kanisa aliitwa pia kwa ajili ya kumtumikia na kuwa mtume wa Kristo Bwana wetu. Tuendelee kuitwa na kuitika, na siku zote tumtangulize Mungu katika maisha yetu. Lakini kikubwa, ndugu zangu, mimi nawatakia heri ya mwaka mpya. Tumeuona Mungu, tumeuona mwaka. Tuendelee kushikamana pamoja katika umoja wetu. Tuendelee kumtanguliza Mungu. Na hili ndio ombi langu kubwa, ndugu zangu wa Kristo, kwamba palipo na Mungu tutashinda. Hata katika ugonjwa huu wa korona, ni kwa sababu ya sala zenu, sala zenu Baba Paroko na Wakristo wote wa Chato na Wakristo wote wa Tanzania. Ndiyo maana taifa letu hili limeokolewa na ugonjwa wa korona. Ninyi ni mashahidi, Mataifa mengine mengi, kila tunapokucha watu wanakufa maelfu. Hata mataifa yaliyoendelea yenye madawa ya kila aina, lakini watu wanakufa kwa ugonjwa huu. Sisi Mungu ametupendelea, tuendelee kumshukuru sana Mungu, tuendelee kumuomba sana. Ametupa zawadi ya pekee ya kutuokoa katika ugonjwa huu. Tuendelee kusimama pamoja kwa kumtanguliza yeye, na yeye atatusimamia.